Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma kupitia kitengo cha usalama barabarani limeendelea na operesheni ya kudhibiti na kutokomeza ajali hizo. Operesheni hiyo ya kushtukiza majira usiku jijini hapa katika kituo cha mabasi Nane Nane imeongozwa na mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Dodoma, mrakibu mwandamizi wa polisi ACSP Yusuf Kamota, na kuwakamata madereva wawili kwa makosa mbalimbali ikiwemo kutumia vilevi wakiwa safarini pamoja na kuzidisha mizigo katika gari ya abiria.
Ene chembe chembe ya pombe kama hiyo tunamkamata dereva. Huyu dereva tumemkamata ana kiwango kidogo cha pombe, lakini kwa kuwa anaendesha roho za watu za binadamu tunamshikilia. Atakwenda dereva mwingine, mtakwenda nyie salama, au sio? Huyu ni shida, huyu ni alikuwa anajua, ndio maana kupuliza kwake wakati tunampima kulikuwa kwa shida. Dereva kilomita zinaenda na yeye anachangamka. Unasema dereva mbona amekuwa mcheshi sana, kumbe mambo yameshapanda, au sio? Kwa hiyo hata wewe ukiona dereva amechangamka tushtue. Nitatoa na namba yangu ya simu. Tunasema kinga ni bora kuliko Dodoma. Kama dereva ata overtake bila kuchukua tahadhari, ata overspeed, nikiwa na maana atakwenda mwendo kasi, natakiwa mtujulishe ili tuweze kuchukua hatua, ikiwemo kuwafungia leseni na kuwapeleka mahakamani madereva.
Yote ni kwa nia nzuri tu ya kuzuia ajali, kwani ajali zimekuwa ni kero na zimesababisha madhara kwa taifa na kwa uchumi pia. Moja ya vyanzo vikubwa vya ajali ni mwendokasi wa dereva pamoja na miundombinu, au dereva wetu anakuwa ametumia kilevi. Sawa jamani? Kwa hiyo tunawapima madereva kilevi, tunakagua ubora wa magari. Sawa jamani? Ndio maana unaona jeshi la polisi hatulali usiku, tuko hapa pamoja na wataalamu wetu wa jeshi la polisi, mavehicle inspector, kwa ajili ya kukagua ubora wa magari.
Hawa madereva wanayebeti, ndugu mwandishi wa habari, kiboko yao si tunayo, tuna chumba chetu hichi hapa kina VTS. Kila gari ikija anashuka dereva, anatoa namba ya gari, tunaingiza kwenye mfumo. Nitawaingiza na nyie mkaone. Tunaangalia mwenendo wa gari. Kwa hiyo kama wao watabeti, si tutawamaliza, tutawafungia leseni na kuwapeleka mahakamani, watakwisha. Tunachosema ni utii wa sheria bila shuruti, waendeshe kwa mujibu sheria na taratibu na spidi zinazotakiwa. Mbali ya VTS tuna tochi. Tochi hata usiku ukipiga inakamata, haina shida, inasoma tu. Kwa hiyo tunasema hiyo michezo hivi sasa hivi imepitwa na wakati. Wacheze michezo mizuri ya kuwawezesha katika maisha, wajenge maisha yao, sio kucheza michezo ya kuhatarisha maisha ya watu pamoja na wao wenyewe. Maana ajali ikitokea inawaathiri wao wenyewe madereva pamoja na watu wengine wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo sisi tutasimamia hii betting ife, na nafikiri inakwenda kuisha kabisa hivi sasa hivi. Operation siku zote inazaa matunda, kwa sababu tunasema kwenye operation inakuwa hakuna uhalifu. Wahalifu nao wana vikao vyao vya kutaka kufanya mambo mabaya, lakini na sisi tuna vikao vyetu vya kiusalama kuhakikisha panakuwa salama. Kwa hiyo hata hizi operation tunazofanya, wale madereva wa hovyo hovyo wenyewe wanajiona, wanajionya, wanajipunguza na wataacha kabisa. Kwa mfano huyu leo tumemkamata amelewa, ina maana hii ni message send kwa wengine. Kama kuna mwingine naye alikuwa anataka apige kidogo aendeshe, akisikia hivi anaona itakuwa hatari kwa hizi hatua tunazochukua. Kwa hiyo watu watakwenda wanabadilika kidogo kidogo. Unajua wanadamu wanabadilika kutokana na uhalisia wa hali ilivyo. Kwa hiyo hali na imani itakuwa shwari siku zinavyoenda, na mpaka sasa hivi hali ni shwari.
Kwa operation maaskari wetu wanaofanya sasa hivi jeshi la polisi kwa kweli wako vizuri. Kwa sasa hivi magari yanaanguka ovyo, hatujui kinachoangusha ni nini. Kumbe dereva kalewa, magari yanadondoka. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu mpaka usiku huu bado wako kwenye operation ya kujua ani Tanzania inalindwa, ani wananchi wa Tanzania wanalindwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Ina umuhimu sana kwa sababu bila kuchukua hatua maana yake tutapata ajali kila kukicha, na maana yake vifo vitaongezeka, ulemavu utaongezeka na uhalifu utaendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana sheria zichukuliwe ili watu waweze kunyooka.
Lucas Mwenda wa Usalama TV.